Ambayo inaendelea kushika kasi kwa nguvu mno kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni ishu ya Henock Inonga Baka ambaye ameonekana jana kuweza kupata majeraha na kushindwa kuendelea na mchezo ule wa Simba dhidi ya Yanga, lakini maneno yamekuwa ni mengi sana, na hapo nyuma ukipitia video zangu niliweza kukupa taarifa kwamba huyu mshikaji ameomba kuondoka katika klabu ya Simba na huenda kukawa kuna mambo hayajakaa sawa au kulikuwa na mgogoro wa kati yake na klabu wa kimaslahi na vitu vingine kama hivyo. Inonga hana mwenendo mzuri kwenye mechi ambazo umemfuatilia kwa sasa hivi. Amekuwa hana mwenendo mzuri na amekuwa na on and off nyingi, mara ameumia mara hivi. Kwa hiyo na kumekuwa na sintofahamu ndani ya klabu ya Simba, na nikwambie tu kwamba ni beki ambaye ni tegemezi sana katika klabu ya Simba. Akiwepo yeye basi amani inakuwepo na watu wanaweza kupata imani ya kuweza kuibuka na ushindi. Moja kati ya kitu ambacho pia kiliwavunja nguvu Simba ni kwa yeye kuumia dakika za mapema sana, kutolewa nje na kushindwa kuendelea na mchezo. Na unaona kabisa alipoingia Hussein Kazi aliweza kusababisha penalty ambayo iliweza kuadhibu Simba katika goli la kwanza. Lakini maelezo yanayotolewa na vyanzo vingi vya habari inasemekana kwamba anahitaji kuondoka na hana furaha katika kikosi cha Simba, na pia pamoja na kocha Benchika kuweza kumwamini, lakini amekuwa haonyeshi moyo wa kuwa na furaha kucheza kama mwanzo ambavyo alikuwa akicheza akipambania Simba na vitu vingine kama hivyo. So Simba iko mbioni, naweza nikasema kumpoteza Henock Inonga Baka, na huenda akawa amepata ofa kutoka katika klabu nyingine, kama si Yanga basi ni klabu nyingine ambapo Afrika ambayo inamhitaji Henock Inonga. Kumbuka aliweza kukiwasha katika michuano ya Afrika ambayo DR Congo iliweza kutinga nusu fainali ya kombe la African, na aliweza kuwaka sana kwenye fainali hizo. Basi huenda basi kuna klabu ikaweza kumhitaji na kumchukua. Lakini sasa hichi ambacho kinaendelea kwamba ana force majeraha, anajifanya kwamba anaumwa kumbe haumwi, lakini baadhi wengine wanasema kwamba aliweza kuumia katika viwanja vya mazoezi kwa sababu aliingia akiwa na bandage katika paja lake na ndo ameweza kutoneshwa na kushindwa kuendelea na mchezo. Kwa hiyo maneno yamekuwa ni mengi, zote hizo zinakuwa ni tetesi, lakini tunachojadili sasa hivi ni mustakabali wa Simba. Wachezaji tegemezi wamekuwa na mwenendo mbaya kama Saido Ntibazonkiza ambaye kocha amekuwa akimwamini sana, lakini issue ya Saido inasemekana kwamba mkataba wake ndio unasema kwamba lazima acheze mechi yoyote. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba ni mikataba migumu ambayo Simba imeweza kuingia na hawa wachezaji, lakini katika ishu hii tunazungumzia ubora wa mchezaji. Kama unaweza kuingia mkataba na mchezaji lakini hadelivi kile kitu ambacho wewe mwenyewe umekihitaji, inakuwa ni hasara kubwa. Kwa hiyo ishu ya Saido nayo pia imekuwa ni pigo kubwa kiujumla. Simba inatakiwa kufumua kikosi chote na kuweza kukisuka upya kama kocha Benchika ambavyo anahitaji, lakini amekalia kutikavu mpaka sasa hivi. Je, Simba watakubali kufata matakwa yake anayotaka na wana pesa za kuweza kumfanya afanye atimize malengo yake? Mimi sijui. We unaonaje kwenye sehemu ya comment? In NTV, bye bye.